Ilipofika tarehe 30 ya mwezi huo ndio ilikuwa mwisho wangu kwenda pale kanisani. Nilimtumia message nikamwambia, wewe haumuogopi Mungu, lakini mwisho wako ni mbaya ukiendelea hivyo. Hakujibu hiyo message. Nikamwambia haumuogopi Mungu, mwisho wako utakuwa mbaya sana. Amefilisi watu yule nabii. Ni hivi, Mungu ametupa bure, na kwa hiyo anasema kwamba sisi tufanye nini?
Tuwe bure.
Usinunue baraka, usinunue muujiza. Ni hivi, unajua watu wanakuwa na wasiwasi sana, labda mtu ana tatizo, oh, nataka itatuliwe sasa hivi. Anaona akienda kanisani labda amekuja pale anaomba, anaona haijatatulika, anataka akisikia leta 200,000 utabiriwe au leta 200,000 upate msaada, anataka kwenda kule. Ni hivi, tulia. Ukimwamini Yesu hautaibika. Usiogope, hautakufa, bali utaishi na utasimulia matendo makuu ya Bwana. Usiogope kabisa, hata kama inakuja taratibu ule msaada, Mungu njia zake hazichunguziki. Usiwe na haraka na Mungu, usiwe na haraka. Basi ndo hivyo, akaja ikatokea vurugu kubwa sana hiyo kanisa ya Kiseke hapo Kiseke Bizi. Basi akaja akatimuliwa pale. Katimuliwa. Na sasa hivi nikwambie hivi, anayenisikiliza yupo anaendelea kudanganya watu. Kila siku kutabiri SM, jina S, maji, mafuta, yupo. Na yale mafuta sasa siri yake alikuwa anajichua sasa zile nani zinapotoka anachanganya kwenye yale mafuta. Ndio anakuja kuwapaka waumini. Na yale mafuta ya upako hayo. Sana alikuwa akiingia kanisani, cha kwanza wote piga magoti. Anakuwa anawapeleka kijeshi, aheshimiwe, achukuliwe kama yeye ndo mfalme wa wafalme. Yeye ndo mwenye nguvu, usimtukane, usimseme, anajua yote yeye. Mlevi, alikuwa anaonekana vila, anakunywa pombe, mzinzi. Mungu jinsi alivyofungua, alivyofunua, akamleta na mdada mmoja ambaye huyu nabii alikuwa anamtongoza. Ule dada akampigia simu akaweka loud speaker. Ule uchafu uliotoka kwenye mdomo wa huyu nabii, matusi mpaka ya nguoni. Anamwambia wakachukue chumba, anaongea uchafu. Nikajua kweli hiyo ikaconfirm kabisa huyu ana Mungu. Huyu hana Mungu. Ananunua watu waje kutaja miujiza. I say, yani jamani, kama mtu unataka kujua haya manabii wapo ndio, na ni wachache hata hivyo, kwa sababu again umetokea tetemeko la ardhi hapa Tanzania hakuna, yani kama yupo basi sijui. Kama atakuwa labda mmoja wawili sijui, au labda hayupo kabisa, labda wako Uganda au wapi huko sijui, au kama wapo basi wengine hawajajitambua au hawajajidedicate kwa Mungu inavyotakiwa mpaka wafikie level ya kwamba wanaweza wakaambiwa mambo kama hayo. Lakini kimbia kanisa ambalo linakutoa imani yako wewe au focus yako wewe inahama kwa Yesu na kwenda kwenye mafuta, kwenye chumvi, kwenye maji, kwenye vitabu vyake, kwenye CD zake. Hama. Lakini pia zile CD unasikiliza, kama zinakuelekeza kwa Mungu pia sio mbaya. Lakini angalia inakupeleka wapi. Lakini pia jamani, kama hausomi neno utaangamia tu. Lakini pia usiende tu kusoma kichwa kichwa kama pia hujaokoka. Ni vizuri kwa sababu unaweza ukawa misled na roho za kipepo pia. Ni vizuri uokoke, alafu uanze sasa hiyo process. Jisomee neno, kimbia makanisa ya hivyo yamejaa, ni waongo. Na wengine mimi naamini watu wengi wanakuwa wameshazoea ile, walikuwa wanakwenda kwa waganga, walikuwa wanazoea kuambiwa hivi, jirani yako akufanyia hivi. Sasa anavyorudi, na hawa manabii wa uongo wanajua kwamba watu wanapenda hiyo lifestyle. Kwa hiyo wanajua namna ya kuwateka watu, watu wanapenda kutabiriwa, walishazoea uganga. Kwa hiyo wanakwenda kwenye sehemu ambazo zinafanania na ile life yao ya zamani ya kwenda kwa waganga, ya kutabiriwa, ya kupewa, kurahisishiwa, chukua mafuta paka, upako wa ndoa, upako wa mali, hakuna cha upako wa utajiri. Kanuni zipo za kuwa tajiri. Na leo hii unamwomba Mungu akupe utajiri, kubali kutayarishwa. Kubali kutayarishwa, uwe tayari kuipokea hiyo bilioni 2, milioni 1, 50,000. If you're not ready, wakati unaishika vitakuua. Unaambiwa upako wa utajiri, kimbia. Upako wa ndoa usijaribu, hakuna vitu kama hivyo. Hata ndoa, unapoomba ndoa, Mungu anakutayarisha uwe ni mke ambaye uko tayari kwa ajili ya mume ambaye Mungu amekuchagulia. Unaomba ndoa leo, usitegemee labda utaolewa next week. No, tulia, utayarishwe. Usiwe na mbio vya rahisi rahisi, oh nataka haraka, nataka haraka, vitakuponza. Kwa hiyo ndo hivyo sasa, lakini Mungu akaja kunitoa pale kwenye hilo kanisa, nikamshukuru Mungu. Kabla sasa ya vyote hivi ambavyo nimesimulia, vyote hivi, kabla ya kuingia kabisa hata kuingia kwenye usagaji ya kufanya chochote, nakumbuka nilikaa siku 3 sijala chakula. Sijala chakula kabisa.
Sijasema nilikuwa sifungi, lakini nimekaa naimba nyimbo za sifa, nilikuwa nimecheleweshwa mshahara. Kwa siku 3 mshahara umechelewa, kwa sina chakula, siwezi kutoka. Kilichobaki ni mimi na laptop yangu naimba nyimbo za Mungu, ninaomba. Basi siku moja nimekaa, sio kulala. Again niko katika hali ya vision. Nikaona nguvu imenishika kutoka nyuma. Ni nguvu, ilikuwa ni nguvu kubwa, kuna mwanga, lakini kanipeleka sehemu katikati, mbele kuna giza. Roho saba zikawa zinakuja moja baada ya nyingine. Kwa hiyo la kwanza likaja, na linapokuja naishinda kwa jina la Yesu. Naambiwa ita Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina narudi, ya pili narudi, ya tatu narudi. Lakini katika zile roho saba kulikuwa kuna roho mbili ambazo zilikuwa zina nguvu sana. Moja namuita Yesu na nakemea kwa jina la Yesu, inakuja tu ina nguvu, ikanitoa damu kwenye mkono, ikanitoa kabisa damu, ilinitesa. Ni kwa jina la Yesu, mwishoni ikaachia, ikarudi gizani. Na hiyo nyingine pia ilivyokuja haikunitoa damu, lakini ilikuwa ina ujasiri. Nasema kwa jina la Yesu, linakaa tu usoni, linakuja linaniface. Kwa jina la Yesu ninaendelea, nilitoa mpaka jasho, likarudi gizani. Kwa hiyo nikaona nimepitishwa kwenye roho saba zilikuja, lakini zote nilizishinda kwa jina la Yesu, lakini mbili zilikuwa zina nguvu kuliko zote. Baada ya kuona ile vision, nikamuuliza Mungu, ni nini hichi na ina maana gani? Nikaelekezwa kabisa kwamba hizi ni stages ambazo lazima utapitia hizi stages za kukutana na hizi, kukumbana na hizi roho. Na baadaye kufuatilia kabisa ndio kuja kujua kwenye neno. Sasa nikaanza kuchambua zaidi of course kwa kuelekezwa na Mungu kwamba you know the righteous, mwenye haki ataanguka mara saba, lakini aha, na kuna zile roho saba, zile dhambi saba zile zimetajwa kwenye kitabu cha Peter.
Atasimama.
Ehe, na pia nikaja kutafiti zaidi pia kuna kwenye kuzimu kunao demon saba ambao wamezisimamia hizi dhambi saba, hizi ndio hizo demons ambazo ni saba. Kwa hiyo baada ya pale nikamwambia Mungu basi sawa kama nitaface, lakini hizi mbili zilikuwa zina nguvu sana. Lakini hizi zingine tano zilikuwa ya kwa jina la Yesu inakuja, ndio ina kwa jina la Yesu, lakini mbili zilikuwa. So wakati ambapo napitia haya mambo yote ya huyu Mwarabu, ya nini, kutolewa kwenye mwili, hizi ngoma za kipepo, tabia hizi, you know, wakati natoka sasa nikamwambia Mungu, au ndio hiyo sasa nimekutana na hiyo ambayo ilikuwa ina nguvu hiyo sasa ambayo ilinitoa damu. Kwa maana wakati nilikuwa naungua mpaka mwili nilitoka damu. Lakini pia wakati sasa nimefika mahala, you know, sijaenda pia kwenye huu nabii, hiyo nimesahau kuisema, ni kwamba kipindi kimoja nilikuwa ninaamka saa 9 ninaomba. Yeah? Bado hapo sijarededicate maisha kwa Yesu. Hapo najua nimeokoka lakini kidogo nimeshaanguka, lakini bado namuita Yesu. Nikamuita Yesu. Kwa pia ni fundisho kwa mtu yoyote, unatakiwa ujicheck kidogo, usifikiri kwamba uko sawa. Check moyo wako, check maisha yako, uko vipi? You know, je, unahitaji kudedicate maisha yako? Umeanguka, unaweza ukaanguka shana na kupiga upofu unaona uko poa. Kumbe ndugu yangu, ukianguka leo hii hauioni mbingu. Kwa hiyo ni vizuri kuji analyze, ujicheck tena, angalia jinsi unavyoishi. Na again, kitu kingine cha kusisitizwa ni maisha ya utakatifu ni ya muhimu, umuhimu sana. Sio unaokoka tu alafu basi. Maisha ya utakatifu ni vital kabisa ili uweze kumuona Mungu, kwa sababu hata Yesu alisema kwamba you know, sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia, lakini wale watakaofuata sheria au mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni ndio watafanyaje?
Utaona ufalme wa mbingu. Utaona.
Exactly. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana katika hiyo. Na unajua unaposema maisha ya utakatifu, wengine unaona yani kama vile yani Mungu amekunyima kuenjoy yani maisha, yani da nataka ishi kimwili alafu ni hivi. Mimi nakwambia kwa experience yangu nimeokoka, si ndio? Nilimpa Yesu tena maisha yangu. Yani unabadilishwa, ndio kuokoka, si ndio? Unabadilishwa, unatamani kuishi kwa namna ya kumpendeza Mungu. Unatamani kiasi kwamba hata ukifanya leo dhambi unarudi unapiga magoti unamwambia Mungu hapana, mimi sitaki kuendelea hivi. Na nikwambie hivi, msaada upo, wengine tu wanaokataa. For example, umefika mahali unataka ufanye maybe ni ndo kujichua labda. Mungu inakuja, mimi sitaki, Yesu nisaidie, nipe msaada. Ule msaada Mungu anauachilia, lakini lazima uupokee. Usipoupokea, Mungu hakulazimishi kukusaidia. When you pray, unapoomba kwamba Mungu nisaidie, sitaki mimi kufanya hichi kitu, anaachilia msaada na hachelewi. Lakini vipi wewe unaipokea? Lazima uipokee. Na kama hauko tayari kuachana na Vya dunia. Again, mimi nasoma Biblia ya Kiingereza alafu sio vizuri. Unaambiwa do not be conformed to the fashion of this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Kwa lazima usome neno, lazima ukae katika neno, lazima ukae katika uwepo wa Mungu, na lazima kama umeokoka kweli, ukitaka kujua na Roho Mtakatifu utaanza kuona unakuwa na shauku ya kutaka kuishi maisha matakatifu. Kama hujafikia hiyo level, ndugu yangu, hujaokoka. Kama ulikiri imani lakini hauna hiyo shauku ya kuishi maisha matakatifu, bado unalewa, bado unavuta sigara, unafanya ushoga, unafanya usagaji, bado hujaokoka. The moment utajua umeokoka na kweli Roho Mtakatifu yupo ndani yako, ni pale ambapo utaanza kuona unapata shauku ya kutaka kuishi maisha matakatifu then. You know? Kwa hiyo kipindi hicho sasa ni kabla ya kufika hata kwa huyo nabii wa uongo, nilikuwa napenda kuamka saa 9 usiku. Nilijua niko sawa. Najua niko sawa. Yeah, siendi kanisani wala nini, ninasali, naomba. Yeah, nasoma Biblia, naomba. One day nililia sana. Wakati nimerudi kulala, sauti ikaniamsha saa 8 ya usiku. Nililalamika pia. Sauti ikaniambia, naomba uache kulalamika, usinilalamikie. Muda wote huu nitakuwa ninavunja nira. Niliandika kwenye diary yangu. Kama utakuwa unavunja nira. Sasa ile neno imenipeleka 2 years, miaka 2 tangia Mungu amesema hivyo, na leo hii niko huru. Sivuti sigara, sinywi pombe, sio msagaji, sifanyi ujinga wowote, niko huru, sina mapepo, Mungu ameniweka huru. Imenichukua miaka hii. So every time nilikuwa naona nimebakia sigara, narudi naambia Mungu ulisema utavunja nira, hii sigara vipi? Siitaki. Na nikwambie huwezi. Kwanza nikupe tu siri. Wakati navuta sigara na kunywa pombe, wakati najichubua, unaona ngozi yangu sasa hivi inaendelea ikipona. Ichubua sana ya. Wakati ni vifungo. Mwanamke anayenisikia, mwanaume anayenisikia, kujichubua ni vifungo. Imeandikwa hivi, rejoice for you are fearfully and wonderfully made. Kwamba furahia, Mungu amekuumba, umeumbwa vizuri, wewe ni mzuri, si ndio? Sasa wakati unaanza kujichubua, shetani ameshakuingizia ule uongo kwamba wewe sio mzuri mpaka uwe mweupe. Of course dunia ndo inakuonyesha hivyo, uwe mwembamba, uwe na figa fulani, uwe mweupe. Huo ni uongo. Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linatakiwa liamue au liwe ni muamuzi wa mwisho in every decision unafanya katika maisha yako. Wewe unayejichubua unafanya dhambi. Wewe unayefanya usagaji unafanya dhambi. Wewe shoga unafanya dhambi. Yeah? Kwa hiyo ni hivi, wakati nilikuwa najichubua, navuta sigara na kunywa pombe, Mungu baada ya kuniambia kile kitu hakuenda moja kwa moja akanitoa, aliniacha nifanye kwa nguvu zangu ili nione. Ni hivi, nikajaribu kuacha kujichubua mwenyewe. Nikwambie kuna kitu wanaitwa withdrawal syndrome. Wakati nimeacha kujichubua mwenyewe nilipata madhara kwenye ngozi hijawahi kutokea. Niliumia ngozi mpaka nikarudi tena, nikarudi kujichubua. Nilivyojaribu kwa nguvu zangu nilishindwa. Kumbuka ni kifungo, huwezi kujitoa mwenyewe. Nilivyokuja kujaribu kuacha sigara, withdrawal syndrome ikawa mbaya. Koo nasikia kama vile nitakufa, na kula chakula, yani nilishindwa, nikarudi nikavuta. Nilivyosema ninaacha pombe mwenyewe, kwamba eti unajua hapo sijataka kwenda tena kumpa Yesu maisha yangu, nasema nitafanya mwenyewe, kwamba eti nijifanye mtakatifu alafu ndo Mungu anikubali. Unakosea. Tunaokoka kwa neema. Sio leo hii labda kwa sababu navuta sigara ngoja niache. No, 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 nenda kaokoke, Mungu atakupa kwa msaada. Right? Hivyo vyote utaacha. Lakini ukisema ufanye kwa nguvu yako mwenyewe, wokovu hutauona. Uwezi, ni kwa neema. Na ni lazima uikubali ile grace. Basi nikajaribu na pombe, ilishindikana, nikarudi nikala. Nilikuwa nakunywa kila siku. Pombe kali, bia, vyote kila siku. Mtoto wa kike navuta sigara. Baada ya kuja kurededicate maisha yangu kwa Yesu, kumpa tena Yesu maisha yangu, huwezi kuamini. Ni siku hii. Kumbuka nilivyojaribu kufanya kwa nguvu zangu mwenyewe ilinichukua muda na siku kadhaa. Lakini siku hii moja nilivyokuja kumpa Yesu tena maisha yangu, niliacha pombe pale pale, hamu iliisha, sigara, kujichubua kulisha. What is happening sasa hivi, kinachotokea kwenye uso wangu ni kwa sababu chemicals zilikuwa ni nyingi kwenye ngozi, kwa hiyo zinatoka na ni afadhali kuliko kipindi kile nilikuwa nimesema nijiache mwenyewe, niache mwenyewe. Kwa hiyo chemicals zinatoka, narudi vizuri na ninafurahi. Yaani jamani, usijichubue wanawake, acha. Kaa ulivyo. Kama wanadamu kwao hutaonekana ni mzuri, kwa Yesu wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri, uwe mweusi ti, uwe yani wewe, dunia sasa ndio hivi. Again, watu wanachokiangalia, wanachokisikia dangerous sana. TV unaiona hapa, mimi siiwashi, watoto wangu sitaki na nachagua watakachokiangalia. Hata katuni nachagua.
Dunia inakupa tena inawapa wanawake wengi stress sana. Unaona wanawake wembamba, unaona wanawake weupe, nywele, ndio inakuonyesha hawa ndo wazuri. Lakini hiyo ni definition ya dunia, sio ya Mungu. Usiifuate. Acha waseme una sura mbaya. Lakini ukiwa na Mungu, mimi nachoamini na nimeona wasichana wengi hata wa vijana wengi ambao kweli wameokoka na wana Roho Mtakatifu ndani yao, uzuri wao unatoka ndani, hauoni nje. Unauonaje? Unakaa naye unazungumza, ile sura ambayo uliiona ni mbaya ya kidunia, unaanza kuona uzuri wake sasa. Unaanza kuchipuka, unatoka unasema, huyu mtu ni mzuri. Lakini kidunia watu wakimwangalia watasema wala. Kwa hiyo uzuri wa mtu ambaye ni Mkristo imeandikwa hivi kwenye Biblia kwamba wanawake, do not let uzuri wenu usitoke tu kwenye outward adornment kwamba umevaa nani za dhahabu, umejitengeneza, hapana, lakini toke ndani, toke rohoni.
Sawa, nilikuwa nahitaji kufahamu sasa hapo kwamba baada ya yote haya, je, pengine kuna kanisa ambalo ulifanikiwa kwenda kwa ajili ya kuokoka ama ilikuwaje baada ya hapo?
Baada ya hapo nilivyorudi kipindi cha nyuma sasa, wakati ndo naanza kutoka toka kule nabii, nilikuwa nina connection na watumishi wa Mungu fulani walikuwa ni Waganda. Siku moja mmoja akanipigia simu, ni muda umepita, akaniambia kuna kanisa nataka uje uende pale, uende ukampe Yesu tena maisha yako. Akanielekeza. Sasa hivi nimekuwa makini zaidi katika mafundisho yanayofundishwa popote, iwe ni redio wapi. Simwamini mtu moja kwa moja, nasoma Biblia na nakaa mwenyewe nasoma Biblia pia na vitu kama hivyo. Lakini nikakwenda pale nikampa tena Yesu maisha yangu, nikawa vizuri. Kwa sasa hivi kinachoendelea, ninaomba Mungu anipe anielekeze kanisa la kwenda. Of course ni lazima niende, na kukaa bila kwenda kanisani pia sio vizuri, ni kuasi. Sababu neno la Mungu linasema usiache kwenda kukaa katika congregation na ndugu zako. Kwa hiyo ni uasi, lakini nipo katika maombi hayo, ninaomba Mungu anielekeze, kwa sababu makanisa yapo ya ukweli mengi tu, lakini kuna sehemu maalum ambayo labda Mungu anataka uwe katika muda fulani ili uweze kupokea kitu fulani. Unaona? Kwa mfano hata Paulo aliambiwa nenda ukae na wakati aliambiwa nenda kwa nani?
Na
Ananias ya alikaa miaka 14 afundishwe yatakayo mpasa. Kwa hiyo there's a place ambayo Mungu anakuwa utake kwa, anataka uwe kwa muda fulani. Kwa hiyo ndivyo ninavyoomba kwamba Mungu anisaidie katika hilo, lakini pia nitakapokwenda Mungu atanielekeza kanisa ambalo naweza nikaenda kwa ajili ya kuomba. Lakini makanisa haya manabii wa uongo wapo kibao, kimbieni, kimbieni jamani, acheni.
na uwezo wa kutoka huko kwenye hayo makanisa upo?
Ni ngumu kwa sababu wanakuteka. Kuna namna ambavyo utafikiri wameisomea yale mapepo yamewapa huo ufahamu. Unajua shetani sio mjinga. Watu wanaonaga mapepo anapiga kelele, anaongea ujinga, anafikiri ni majinga. Sio majinga. Wako very strategic, na shetani ni legalist, sio mpumbavu. Anajua anachokifanya. Muongo, mtu yote ambaye ni muongo na shetani ni mjanja. Mtu ambaye ni muongo lazima awe mjanja na aweze kukudanganya mpaka uingie kwenye uongo wake, kama Eva alivyoingia alivyodanganya na Lucifer. Ni mjanja. Kwa hiyo sio majinga. Kwa hiyo ni ngumu, lakini popote pale ulipo ukimuomba Mungu inawezekana. Hata kama amekufunga amekuteka, wewe mwambie tu Yesu. Mwambie Mungu intervene, ingilia kati. E Mungu, hapa nilipo nataka nitoke, labda nashindwa kutoka, lakini nasikia sauti za watumishi wako wanasema kwamba hapa sio sahihi. Mungu nitoe. Ninakwambia hayo maombi ukiyaomba hutamaliza miezi mitatu, utatoka. Mungu atakutoa. Mungu ni mwaminifu, Mungu anasikia na anaangalia intention au hila ya moyo wako. Kweli kabisa unataka kumserve Mungu na moyo wako wote. Unamwomba Mungu kabisa, Bwana, nimesikia Mungu wanasema hapa kwangu panaelekea hivyo. Kuna mafuta, kuna maji, kuna chumvi, huyu mtumishi ananielekeza ndivyo sivyo. E Mungu, nashindwa kutoka mwenyewe, sivyo? Mungu ingilia kati. Aidha hata utashangaa nabii atakufukuza huyo, au itatokea Mungu anavyojua. Kwanza kabisa nilisahau kusema, hata kurudi nyuma, one time alikuwa anafanya nani, alikuwa anafanya alivyoshindwa kuniua na hilo nani lilivyokuja bafuni, kipindi fulani akawa anafanya seminar, akawa ameniagiza kwenda pale Bwiru kwenda kufuatilia kutengeneza flyers. Pale kuna sehemu wanatengeneza flyers Bwiru, kona ya Bwiru pale. Nilishuka kwenye gari. Hiyo nayo sitaisahau. Basi wakati nani nikafika pale Bwiru, wakati nakwenda kuvuka barabara, zikaja gari mbili, moja upande wa inatokea Mission, nyingine upande inatokea huku Sabasaba. Kilichotokea ndani yangu kukawa na kitu cha uoga kinataka niruke, lakini kukawa na nguvu ambayo ikasuppress, ikakandamiza ule uoga, ikanisimamisha pale katikati, nikaganda. Yale magari yalikuwa yanakwenda kugongana. Aisee, wale majamaa kaniuliza hivi, wewe dada ni mzima? Nilikuwa nife siku hiyo, sikufa.
Rudi nyuma kwa yule dada wa Mwarabu ambaye alikuwa pia anataka ulikuwa tunafanya mambo ya ajabu. Kuna kipindi alinipeleka Bagamoyo kwenye makaburi ya Waislamu, akanizungusha kwenye mbuyu. Alivyonizungusha kwenye mbuyu na kwa kama vile yani mimi naona poa, kumeshatekwa. Mbaya sana ukiona uko poa. Yani wewe unaambi, kwa mfano nilikuwa naambiwa yani wewe yani kaa kichaa kichaa vile, yani wewe hivi na hivi, oh unatakiwa ungekuwa mwanaume. Mimi naona vitu vya kawaida, kumbe ilikuwa ni kifungo. Ushapigwa upofu huwezi kuona. Vitu kama hivyo, kama kuna watu wanakuambia shtuka mapema, shtuka mapema, anza kutafuta msaada. Akanizungusha kwenye ule mbuyu. Tumetoka pale tunarudi sasa Dar es Salaam. Tuko kwenye ile highway ya Bagamoyo. Tulikuwa na Noah mbele. Wakati tuko kwenye hiyo safari nikasikia sauti, right, inaniambia ombea kuhusu ajali ya barabarani. Nikawa naomba, yule Mwarabu akageuka akaniambiaje, unaongea mwenyewe, mbona mdomo vipi unaongea mwenyewe? Nikamwambia wewe endesha gari. Nikaanza kukemea, naona roho tu baadaye nakemea, baadaye nikanyamaza. Mbele kukawa na Noah, kwa hiyo akawa na overtake ile Noah. Kumbuka ile barabara sio pana, right? Wakati ana overtake lori inakuja. Kwa hiyo inakwenda inakuwa ni head on collision, ilikuwa inaenda kutugongane uso kwa uso.